Kuzaliwa. Eh? Haziombwi. Yaani kwa kuwa tu umezaliwa kiumbe hai, hizi ni haki zako. Yaani sio, yaani uende kugonga mlango, aseme lakini naomba leo nizungumze. Aseme naomba leo nipumue. Hizi ni haki za kuzaliwa na haziombwi. Kutoka unapozaliwa mpaka kifo ni haki ambazo hazipaswi kuombwa. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tu walinzi wa hizo haki za binadamu za kuzaliwa. Tunazilindaje? Tunazilinda dhidi ya wale wanaozikiuka. Wakiukaji wakuu ni nani? Tutajua baadaye. Lakini wako wakiukaji wakuu wa sheria wa haki za binadamu. Sasa waandishi wa habari lazima tusimame kuhakikisha kwamba hizi haki za binadamu zinalindwa na zinapatikana. Zipo nyingi, zipo nyingi sana. Tutaona baadaye ni kiasi gani zilivyo. Mwaka 1948 kulikuwa na tamko la dunia la haki za binadamu. Inaistamani binadamu waliingia katika machafuko mengi sana, lakini makubwa ambayo tunakumbuka ni vita vingapi? Vita kuu mbili. Nakumbuka eh? Vita ya kwanza ilipigwa lini jamani? First World War, when was it?
18.
Na nisaidia, vita ya kwanza ya dunia ilipiganwa lini?
1910.
1900 mpaka
18.
48. Ya pili?
39 mpaka 48.
Eh?
Mpaka 45.
45 iliisha. 39. Sasa katika vile vita ya kwanza na ya pili vikaleta matatizo makubwa sana ya ukiukaji wa haki za watu. Watu wakawa wamekimbia makwao, watu wamepata shida kwao. Kwa baadaye wakaanza maneno mbalimbali, lakini mwisho wa siku ikaja kupatikana hii Universal Declaration of Human Rights of 1948. Ile pale ambayo ndio design of Bill of Rights. Jamani, hizi haki zilindwe na nani? Everybody, state, hasa state actors ndio wakiukaji wakuu wa hizi haki. State actors, serikali yani, serikali yani, serikali yani polisi yani, yani unajua wewe, yani hao ndio wakiukaji wakubwa hizi haki za binadamu. Kwa hiyo hizo declaration hizo kila nchi inahamasishwa ilinde hizi haki. Kwa Tanzania baadaye tutaweza kuona Tanzania baadaye ile Bill of Rights ije kwenye katiba yetu mwaka 1984 kama sikosei. Lakini before zilikuwa hazipo. Sasa hizo haki za binadamu kwenye hizo Bill of Rights kwenye katiba yetu mtaziona baadaye, nitawaambia baadaye ziko kwenye section, kwenye ibara ngapi mpaka ibara ngapi. Lakini leo hatuwezi kuzungumza habari ya haki zote za binadamu kwenye session hapa hizo. Tutalala hapa, si ndio? Kwa hiyo tunajielekeza kwenye ile article 19 ambayo ni freedom of opinion. Sawa eh? For the purpose of this seminar, our address is on article 19 ambayo ni habari ya freedom of opinion and information. Sasa katiba Tanzania, katiba yetu ni ya mwaka gani?
77.
Ya mwaka 70.
7.
Yaani unaposema katiba lazima useme ni ya mwaka gani. Katiba ya Tanzania ni ya mwaka 77. Lakini imefanyiwa marejeo. Asante sana. Naomba nionyeshe.
Wengine hawaijui huku.
Hii ndio katiba ya Tanzania ya mwaka
77.
77. Nini kilitokea katika nchi hii? Vitu vikubwa ambavyo vilitokea katika nchi hii mwaka 77 mnavijua? Moja. Nini kilitokea? Kilizaliwaje? Right. Mwaka 77 yalitokea matukio makuu mawili kwa nchi hii. Ya kwanza ilikuwa ni kuunganisha vyama viwili vilikuwa vinatawala Tanzania hii. Unakumbuka kulikuwa kuna sehemu inaitwa Visiwani ambayo chama tawala ilikuwa ni MSP na huku bara ilikuwa ni TANU. Kwa mwaka 77 wakaunganisha vile vyama, ilizaliwa chama kinachoitwa Chama cha Mapinduzi. Lakini unajua wakati ulikuwa na katiba ya muda Tanzania. Kwa mwaka 77 walikamilisha katiba hii tulionayo leo. Lakini katiba hii imefanyiwa marekebisho Mareka atanisaidia 14 amendments, ndio? 14 amendments mpaka 2005, ndio? 2005 the last amendment ilifanyika kwenye katiba hii. Yes.
2005.
2005.
2005.
Kwa hiyo
2005 ndio ya mwisho.
mwaka 84
Kwani sheria hapa ndio
Tanzania ika incorporate Bill of Rights katika katiba hii.
haipo.
Kuna marekebisho yalifanyika, wakaongeza zile haki za binadamu mwaka 84 kwenye katiba hii. Lakini wakati zilikuwa kwenye preamble, zilikuwa hazina enforcement wakati ule. Mwaka 2005 ikafika marekebisho mengine ambayo ndio tukapata ile article 18 ambayo iliondoa zile backlog clauses. Kwa hiyo tunapoongea sasa haki ya uhuru wa kupata habari, kujieleza, kwa katiba hii ya Tanzania tunaongea ibara ya ngapi? 18. Ndio inatoa zile pale expression of his ideas. B has a right to seek, receive and disseminate information regardless of national boundaries. C has a freedom to communicate and freedom with protection from interference from his communications. And D has a right to be informed at all times of various important events of life and activities of the people and also of issues of importance to the society. This is Article 18. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tunasimamia hapo kwanza kwa minajili ya hii semina. Kwa hiyo article 18 ya katiba ndio inatuambia bwana tuna exercise vipi ile Bill of Rights ya ile haki ya maoni. Kama nilivyosema awali, ukiangalia ibara ya 32 ya 12 ya katiba ya Tanzania mpaka ibara ya 32 ndio hizo haki zimeorodheshwa. Haki hii, haki ile, haki ile, haki ile. Sasa zile ile ya ngapi? Ya 18 ya kujieleza. Kama nilivyosema kwenye ile Universal Declaration of Human Rights ya article 19. Sasa tumeona kwa hizo rights, si ndio? Katiba 12 mpaka 32, tumejikita kwenye ile ya 18. Sasa tunasema hivi, who are human rights defenders? Kwa sababu issue ni as human rights defenders, si ndio? So who are these? These are people who either individually or collectively with others strive to promote or protect human rights. Tunajua kwamba sisi ni watetezi na walinzi wa haki za binadamu, waandishi wa habari. Tunajua.
Yeah.
Tunafanya hiyo kazi. Eh? Sio sana. Kwa kiasi. Sasa msingi mkuu wa waandishi wa habari ni hizo kazi. Kwa kama hatuzifanyi iko na shida kubwa, iko na shida kubwa. Kama hatuzifanyi iko na shida kubwa. Siku moja nilikuwa kwenye press conference moja. Tumekaa kama hapa hivi. Anaongea mtu wa serikali pale. Akapigwa swali baya sana. Ile swali baya, eh? Mwandishi mmoja akaibuka akasema, katibu sijibu hilo. Kwa mfano, unaenda kwa RPC. Mfano, eh? Mfano, unaenda kwa RPC. Inabidi aambie upande wa pili. Kwa hiyo as sisi waandishi wa habari ni watetezi wa haki za binadamu. Ndio, sisi ni kundi moja linaloitwa watetezi wa haki za binadamu. We are human rights defenders as journalists. Whatever you go, whatever you try to say, whatever you try to write, whatever you want to announce, remember, we are human rights defenders as journalists. If you're not doing that, tafuta kazi nyingine. Sawa, eh? Kama hufanyi, now I'm telling you, I'm very, very honest to you guys. Eh? If you don't do that, if you don't do that, please vacate. Hamia katafute pia na ziko nyingi. Si ndio? Kama msemaji wa kituo fulani huko. Unajua, eh? Na juzi alikuwa na mkutano wao huko Arusha. Ndio? Asante.
Mkutano wa mapiara kulikuwa Arusha. Mkutano wa mapiara.
Mnakumbuka hiyo picha? Poleni. What was that?
Somebody can tell what was that?
Alikuwa mwandishi.
Amina. Ile ni nini mamangu?
Maandamano baada ya kifo cha Mwangosi.
What happened? Mwangosi alikufaje?
Tulikuwa tunapinga kwamba kuna ukiukwaji wa haki za binadamu.
Sorry?
Tulikuwa tunapinga kwamba kifo chake kimetokana pia na matendo ya ukiukwaji wa haki za binadamu, kwa sababu alikufa akiwa anatekeleza wajibu wake kwenye mkutano wa
Naam. Sasa waandishi wa habari duniani kote kila mwaka kunakuwa na rekodi za waandishi ambao wamepata matatizo mbalimbali wakifanya kazi za uandishi wa habari. Kazi gani hizo? Za ulinzi wa haki za binadamu. Waandishi wanaokufa wanakufa wakifanya kazi za ulinzi wa haki za binadamu. Yamkini ni kuexpose mambo ambayo watu wanafanya kinyume na taratibu zinazofanyika, si ndio? Kutetea haki hizo, wanapata matatizo makubwa. Mwangosi alikuwa anaripoti tukio la watu wanataka kufanya nini?
Andamana.
Wanataka kufanya nini wale watu? Kuandamana. Kuandamana ni haki.
Sio Ni haki katiba.
Kukusanyika, kuzungumza na nini ni haki, si ndio?
Ni haki kati. Ni haki. Lakini sio kuandamana.
Kwa hiyo kukusanyika, kuandamana ni haki, haidaiwi, yani ni haki, yani sio ya kuomba, ni haki.
Kuandamana sio haki.
Kwa hiyo alikuwa anakava tukio ambalo polisi wanazuia watu kutumia haki yao ya kukusanyika kwenda kokote kusema chochote kile, alimradi wavunji sheria. Kwa sisi tukitoka hapa sasa hivi, kwa mfano, tukaamua tunataka kutembea mpaka hata kama mpaka Iringa, tumeshika mabango yetu, majani yetu, tunatembea, tuna express our feelings, si ndio? Tuna express our feelings. Hakuna anayepaswa kutuzuia kufanya hivyo kwa sababu ni haki yetu ya kuzaliwa. Kwa hiyo Mwangosi aliuawa akionyesha jinsi dola, nimesema mkiukaji mkuu wa hizi haki ni nani? Dola.
Polisi.
Wakizuia hizo haki za watu zisifanye nini? Zisifanyike. Kwa hiyo akamuua, na haya ni maandamano ya kukumbuka na kueleza feelings za waandishi dhidi ya dola kwa yule ambaye anafanya kwa yule mtu. Bahati mbaya na yule anashika picha pale anashafariki.
Walikuita watu ndio polisi.
Mnamfahamu yule? Naye ameshatangulia mbele ya haki, kufa na ajali. Haya ni maandamano yalifanyika pale Dar es Salaam kuanzia ofisi za Channel 10 mpaka pale Jangwani, kama mtakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa ni kuexpress kwamba kilichofanya dola sio sawa sawa dhidi ya Mwangosi na dhidi ya haki za wananchi.
Na kitu ya
Sasa pamoja na kusema kwamba kuna hizo haki, mamlaka dola haijakuwa huru sana kuachia hizo haki watu wazienjoy, si ndio? Wametunga sheria mbalimbali. Hizo sheria kwa njia moja au nyingine zinagusa hizo haki, ama kupunja au kuzizuia au kuweka vikwazo mbalimbali juu ya wananchi kuenjoy hizo rights. Na sheria hizo ziko nyingi, lakini kwa minajili ya semina hii tutakuwa na sheria tano. Iko ya sita ile ya TCRA, lakini kwa minajili ya semina hii tutatumia hizo ngapi? Hizo tano. Ya kwanza ambayo tunaijua sana, ambayo inatuhusu sasa wote hapa kila siku tunazungumza, ni Media Service Act, Media Services Act number 12 of 2016. Ndio? Kuna ya pili, Access to Information Act 2016. Kuna Statistics Act 2016, 2015, sorry, 2015.
Ya 2016 ndio kushiriki.
Na cyber ni hizo cyber na nini 15 zote hizo, sorry. Cyber na statistics za 15. Alafu na hiyo Electronic and Postal Communication Act ya POCA. Hizi sheria tutaziangalia in nutshell. Mimi sitaingia sana kwenye detail sana. But kwenye presentation inayokuja. Marenga sasa kuingia kwenye vile vifungu ambazo tunafikiri kwamba sisi, kuna mmoja anasema alitoa very good phrase hapa kwamba live wire, si ndio? Yale maeneo ambayo tunafikiri kwamba ni hatari. Unajua maana ya hatari eh? Ni hatari kweli kweli. Na tuepuke. Siku moja tulikuwa tuko Moshi, tukawa tunazungumza hizi sheria, akaja mtu mmoja akatufundisha kitu kimoja kinaitwa how to swim with sharks without being eaten alive. Yaani unaogeleaje kwenye bwawa na papa na usiliwe.
Remain alive. Sasa unamjua papa eh? Yeah. Anasema avumaye baharini nani? Papa. Ana kasi kweli kweli. Sasa huko na kwenye bwawa au kwenye bahari kwenye nini, alafu kuna papa, alafu uko naye ubaki salama. So these are the issues we are going to discuss today and tomorrow. Na ni vizuri, naomba niseme tu, ni vizuri kila mmoja wenu, naona kila mtu hapa ana kompyuta almost. Hata kwenye simu smartphone ni kompyuta vile vile. Ni vizuri sheria ukawa nazo. Ni vizuri sheria ukawa unazipitia pitia. Itakusaidia wewe siku nyingine kujua ni wapi pa kufanya nini, pa kukwepa. Marenga atasaidia kujua maeneo ambayo ni hatarishi zaidi, lakini ni vizuri ukawa na hizi sheria ukazipitia pitia. Unajua wale waumini wa Kristo na Waislamu tunasema hivi, bwana, afadhali niamini Mungu yupo nikiwa hapa, ndio? Nikienda huko nikimkuta nitapata thawabu, si ndio? Nikimkosa sina hasara. Hadi kukosa mimi siamini, alafu nifike huko alafu mkute sasa. Sasa mimi sipo. Ndio niko hapo sasa. Kwa hiyo ni vizuri tukazisoma ili likija jambo ujue umejiandaa kwa hilo jambo. Na nikwambie kitu kimoja. Haya mambo huwa hayagongi hodi. Sawa eh? Huwa hayagongi, yaani unashtuka tu kwamba leo umeitwa maelezo, gazeti zinafungiwa au TV yako redio imeitwa kwa CRA kwenye kamati ya maudhui, unaambiwa bilioni 16 au funga au unakuwa kwenye uangalizi. Si ndio? Inafika mahali mpaka wengine wanajifungia wenyewe. Naelewa eh? Unachukua hatua za kujifungia mwenyewe kabla hujafungiwa. Sasa hii ndio shida.
Nipashe Nipashe Jumapili.
Mimi nasema sio mimi. Mimi hapa niko kama Jesse Kwayu nimewambia. Sawa?
Anasema kitu ambacho nikifanya
Sasa swali ambalo tutauliza mmoja mmoja hapa. Angalau nielewe. Hivi wakati hizi sheria zinatungwa as journalists, what role did we play in relation to what? In relation to protection of such rights. Mnakumbuka sheria? Si ndio? Haki hizi za binadamu, uhuru wa kujieleza na nini zikatungiwa au sheria yale ambayo yanaingia mle kukwaza. Hivyo wakati sheria zinatungwa tulikuwepo? Taratibu bwana. 2000 sheria si sasa hivi, sheria hapo nyuma wewe rudi bwana. Mlikuwepo? 2015 2016 zilikuwa sheria nyingi hapa, si ndio? And we are here. Tulisema chochote?
Hatukuulizwa.
Eh?
Hatukushirikishwa. Hatukuulizwa.
I'm asking you, sijui. We are human rights defenders.
No. Yes.
The rights were being infringed upon and stuck on by the state. Did you do anything? Mwakyembe.
Kweli ukifanya comparison ya population ya media na ile familia ya media na contribution kutoka kwenye hiyo family kwenye sheria zinazowahusu ilikuwa ni ndogo sana, kwa sababu inaonekana ni kama ilikuwa ni wachache sana walio take interest ya kucontribute. Naweza nikasema ni wachache, majority ilikuwa ilichukuliwa kama ni kazi ya kina Jesse, ya kina Balile, something like that.
Asante Mwakyembe. Mwingine? Karibu.
Yeah, thank you. Kwa sometimes we need to be honest. Wakati huu mswada unaanza kutajwa kuanza, hata mwamko wetu sisi kama waandishi wa habari yani sisi wenyewe hatukuwa na mwamko wa kuonesha kwamba tuko na utayari wa kuparticipate.
Ndio.
Instead tuliwaachia wale ambao walikuwa tayari wana experience, ambao wana interest za moja kwa moja na tasnia hii. Nasema hivi kwa sababu wakati huo mimi mwenyewe pia nilikuwa niko hapa Mbeya. Hata mimi pia bado ilikuwa linanipa ukakasi, lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinatupa shida, Muda ulikuwa very, yani ulikuwa umebana sana kiasi kwamba isingeweza kutupa fursa kikamilifu ya kuweza kushiriki na kuangalia kwamba hii sheria itatulinda vipi, lakini hata sisi wenyewe kujitathmini na kutoa michango yetu. Hii ilikuwa ni changamoto. Na pia kitu kingine ambacho kwa mtazamo wangu ambacho kilitucost ni hiki. Sisi tumekuwa na watu ambao tuna act very slowly yani kwa muda mrefu, lakini hii kasi iliyokuja pia hata kwetu sisi ilikuwa kama fimbo pia, kwa sababu tulitegemea huenda pengine walivyosema kwamba labda kwa muda fulani hivi na hivi tutakusanya maoni na hivi, sisi tukiamini kwamba tutapata extra time na tukiamini kwamba hata wakati mwingine tukafika hatua pia ya kupinga, na mapendekezo nafikiri yalifikishwa kwenye Wizara ya Habari kwamba tuongezewe muda kwa ajili ya kujadili. Wizara ikasema hili swala linajadilika, lakini hata hivyo bado hatukuweza kuparticipate ipasavyo. Kwa hata sisi wenyewe tulikuwa, yani tulizidiwa hata kasi na wakubwa. Kiukweli hata sisi wenyewe hatukushiriki ipasavyo kwenye hili swala. Asante sana.
Asante. Unfortunately, na mimi ni miongoni mwenu, eh? Mimi ni mwandishi wa habari kama nyinyi, si ndio? Sinaishi kwa kazi hii, si ndio? Waandishi wa habari wanaweza kusema kwamba kuna wanafanyakazi fulani hawajalipwa pale kiwanda fulani, kampuni fulani, lakini wao hata haki zao hawafanyi, yaani huwa hawajizungumzii. Sawa eh? Yaani zile haki zao za wenyewe kujizungumzia ni shida. Experience ya sheria hii, acha hata nyingine hiyo ya MSA inatuambia kwamba sisi tunafikiri kwamba eti serikali inatupenda sana. Unasikia eh? Eti sisi tunafikiri kwamba serikali inafanya nini? Inatupenda sana. Eti kwa sababu mimi naweza nikaongea na waziri na anasikiliza, eti niko salama sana. Si ndio eh? Eti kwa sababu mimi niko chombo cha serikali kinachoitwa Daily News au Habari Leo au TBC, niko salama. Sawa eh? Unaelewa eh? Eti kwa sababu mimi niko gazeti la chama, si ndio? Chama kinachotawala, niko salama. Sasa ngoja niwaambie hivi, hakuna hata mmoja miongoni mwetu ambaye yuko salama. Huko TBC, huko Radio 1, huko Channel 10, huko ITV, huko The Guardian, wherever you are. Kama sheria imetungwa inaminya na wewe inakuhusu. La kwanza. La pili, tumegawanyika sana. Nakumbuka wakati tunafanya kujaribu kuhamasisha watu tushiriki kutoa maoni, kuna kitu kinaitwa press clubs, Union of
Tanzania Press Clubs.
yeah. Walisemaje? Nakumbuka watu wa press club mko hapo Mbeya? Yuko kiongozi wa press club hapa au member?
Wapo.
Yuko member? Nani mmoja? Eh?
Sione kiongozi.
Aya, Mungu wewe. Eh? Basi niambie mlisemaje?
Hamna tulisema.
Ah, mlisema kitu. Mpe, nimpe yako kama kwa wapi nitampa yako.
Nachokumbuka waandishi wa habari wa Mbeya, samahani, naomba msaidie na Rose.
Ndio sawa. Now.
Mimi kwenye kumbukumbu zangu, of course waandishi wa Mbeya walikubaliana nayo hiyo sheria
Wakubaliana naye.
na wakasema ni nzuri, isipokuwa wakatoa baadhi ya vipengele kwamba vinapaswa kurekebishwa. Ndio kumbukumbu zangu.
Asante. Walipeleka maoni yao wapi?
UTPC.
Alafu wakapeleka wapi UTPC? UTPC wakapeleka wapi?
Yale yalikuwa yanakusanywa napeleka UTPC kwa sababu UTPC ndio iko chini, ndio inasimamia clubs zote. Kwa hiyo wao wanajua walikuwa wanapeleka wapi.
Wengine brandi
Siko mbali na Rose, ndivyo ilivyokuwa na mimi pia nilikuwepo, watu tulitoa changamoto pale. Yale sasa tukupata mrejesho kwamba yale tuliyoyapeleka yamefikia wapi na nini kimefanyika. Hatukupata mrejesho.
samani kidogo. Mbeya.
Ulikuwa ni mkutano, yani viongozi waliitisha mkutano wa wanachama wote kwa ajili ya kupitia hiyo sheria na kutoa maoni.
Asante.
Tulikubaliana, lakini kulikuwa na ndani ya press tu kulikuwa na ukinzani. Kuna wengine vile vipengele vyote walivikataa kwa sababu vilikuwa na ukakasi, lakini kuna upande mwingine walikubaliana. Kwa hiyo yale maoni yote yalichukuliwa yakapelekwa UTPC, na ile ilikuwa ni agizo sijui kwamba sasa kabla hatujasaini lazima ipite kwenye kwa waandishi wa habari wajadili, yani wachangie. Ilikuwa ni muda mfupi sana kwa sababu ilikuwa na interest ya watu fulani fulani.
Ambayo tulikubaliana siku hiyo, kwa sababu ilikuwa ni mapendekezo. Wapo walio ambao hawakuafiki na wapo ambao waliafiki, lakini kuna vitu ambavyo pia tulisuggest kwamba viangaliwe upya ama vifanyiwe marekebisho, lakini we forgot something. Baada ya kutuma hatukuwahi tena kuuliza ama kujitokeza kuhoji hata viongozi wetu wa press kwamba jamani, tulipeleka kule, lakini nini kilichoendelea? Je, imefika mahali husika? I think hapo pia tulikuwa na
Kuanzia day one mpaka siku ya mwisho bungeni nilikuwepo. Sikumbuki kuona maoni ya press clubs. Nasema sikumbuki kuona. Nimetumia neno gani? Sikumbuki kuona. Sijasema hayakuwepo. Sikumbuki kuona maoni ya press club. Na niwaambie, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ambayo Waziri Nape aliiunda ya kuratibu. Sikumbuki kuona inputs ya press clubs. Sikumbuki.
Kwa hiyo sasa wale wenzenu wale wenzenu ambao mlikuwa mnashiriki nao kwa maana ya
Kimya kimya. Lakini mkumbuke tulipokuwa Dodoma mbele ya kamati ya maendeleo ya jamii tulisema tunaomba extension. Wakasema hamna cha extension, tuna proceed hivyo hivyo. Kwa hiyo ilifanyika Dodoma pale ilikuwa ni lobbying ya mmoja mmoja, tunampa maoni ambayo tunafikiri yatasaidia kupunguza makali sehemu fulani fulani hivi. Lakini kimsingi picha nataka kujenga hapa ni moja tu, sitaki kufukua makaburi. Nasema hivi, Rais mstaafu Kikwete alikuwa anasema hivi, ya kuambiwa changanya na ya kwako. Nimesema hakuna mtu anabaki salama inapokuwa na sheria mbaya, haijalishi uko wapi, kwa sababu ya dynamics, si ndio? Leo naweza nimesimama hapa nazungumzia Guardian, kesho kutwa nikaa niko New Habari, kesho kutwa nikaa niko wapi, nimeanzisha publication yangu. Kwa hiyo usifikiri kwamba mahali fulani umefanya nini, umefika, si ndio? Nani ambaye hajahama chombo cha habari hapa? Yupo? Wewe hujahama miaka mingapi mahali pamoja? Umekaa chombo kimoja miaka mingapi?
Oh, miaka 7.
Sehemu chombo kimoja. Mungu akubariki sana. Wengine chombo kimoja miaka mingapi? Miaka 10. Ah, mzee. Mungu akubariki sana. Wewe miaka mingapi? Miaka 8. Ah, umesikia? Get out of box. Sisemi kwamba usikae mahali, lakini vile vile niwaambie kitu kimoja. Hivi ukitaka kuongezwa mshahara significantly, significant, nimesema unataka increment significant, unafanyaje?
Naambia siri tu kwamba ukikaa kwa mwajiri wako mwaka baada ya mwaka atakupa increment ya laki, laki mbili, that's all. Lakini ukibageni na mpinzani wako ukaenda pale unaweza ukapata increment ya maana na CV inakuwa. Ukikaa mahali pamoja hivi, si mke wa ndoa au mume, Na huyu ana mchepuko. Haya bwana. Sasa nimesema kwamba uzoefu wa tulivyoshughulika kucontribute influence ile sheria unatushtaki kama waandishi wa habari ambao hatujijui, na leo hii tunapata matokeo ambayo sio mazuri. Msikubali kuambia mambo ambayo ni ya kusikika tu, ya kufikirika. Ifikirie nafsi yako. Kwa hiyo uzoefu wetu kwamba katika sheria hii hatukufanya role ya defenders of human rights, na ilikuwa tu sisi wenyewe. Je, ingekuhusu watu wengine ilikuwa ni shida zaidi sana. Sasa kwa kiasi gani hizi sheria ambazo tumezitaja hapo juu zinaingia kwenye hizo haki hizo, tutaona katika mjadala itakayofuatia. Lakini ni kweli kama ambavyo tumeshasikia, hizi sheria zina mapungufu mengi sana, mengi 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 mengi, mengine ni ya kutisha, na bahati mbaya sana hata wenyewe wanaosimamia sasa hivi hapa wanazikiuka. Sawa eh? Kwa hiyo tutaona baadaye kwa kiasi gani hizi sheria zinatuletea matatizo hayo ya kuminya hizo basic human rights kwa minajili ya 74. Sasa tukizungumza tu in nutshell haraka haraka kidogo, tunapozungumza Tanzania hii tunaoishi sisi hapa hivi, tunaweza kuweka katika makundi matatu makubwa. Sawa eh? Katika evolution ya sheria za habari. Sawa eh? Tunaongea kipindi kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 76, tunaongea mwaka 76 mpaka mwaka 92, tunaongea mwaka 92 mpaka hapo tulipo leo. Tupo hapo wapendwa? Yaani ukirafli unaweza ukaichukua media Tanzania na sheria zake ukaangalia katika vipindi hivyo vitatu vikubwa. Kwa nini vipindi hivyo? 61 mpaka 76 tunasema ni period of nationalism. Ilikuwa na Azimio la Arusha na siasa ya ujamaa wa kujitegemea. Azimio la Arusha ilikuwa ndio blueprint ya kwenda kwenye ujamaa wenyewe, si ndio? Sikosea vibaya. Ilikuwa ni wakati ambapo ilikuwa ni statism. Sawa eh? Wakati huo kila kitu serikali inafanya, si ndio? Hata vyombo vya habari wakati vilikuwa ni vingapi? Unajua. Alafu vile vile kulikuwa na abolition ya multi-party democracy. Na chama kimoja kushika hatamu, yani ndio kipindi kati ya 61 mpaka 76. Hapo ndio unajua kuna vyama hivi. Unajua kwamba Tanzania ilipata kuna vyama kabla ya Tanzania hii ya kwetu hii tunaoishi leo, mnaona vyama vingi hapo kabla vilikuwepo, mnajua vilioa lini mara ya kwanza?
77.
Wewe vyama vingi vilifutwa lini mara ya kwanza?
Havijafuta.
Mara ya kwanza
64. Swali gumu hiyo.
in your own history.
Nilikuwa swali history.
Itakuwa labda tulipopata uhuru.
1965. Iko hivi, yani TANU haikuwa peke yake. Niambie, yani TANU haikuwa peke yake. TANU ilianza kuwa peke yake mwaka 65. Mnakumbuka balozi wa Tanzania alikuwa yuko London, marehemu Kasanga Tumbo. Unamkumbuka? Alikuwa nani? He was Tanzania High Commissioner wapi? UK, si ndio? What happened to him? When Mwalimu abolished multipartyism, he resigned. And he came back here and telling Mwalimu that's not right. It was 1960. Sawa eh? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya multipartyism si habari ya mpya leo, ilipata kuwepo ikauawa. Kipindi hicho tunazungumza ambazo kwamba chama kinashika hatamu na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo haki kumomonyoa na kwenda na vyombo vya habari vya wakati huo vilikuwa vi-echo hiyo mfumo wakati huo.
92. Nilisema pale awali kwamba 77 kilitokea 77 matukio mawili. Kuunganisha vyama, ikaingia habari ya party supremacy. Sawa? TANU na ASP ziliungana. Lakini 76 ndio ile sheria ambayo tulifuta mwaka juzi. Newspaper Act number 3 of 1976 ilikuwa tungwa. Tumekuwa tunajiuliza hivi. Na hapa naomba niwakumbushe kitu kimoja. Sawa? Mwaka 76 kulikuwa hakuna redio binafsi. Sawa? Hakuna TV binafsi. Hakuna vitu binafsi vya kusumbua sumbua. Lakini serikali ikatunga sheria namba 3 ya mwaka 76. Hivi inatungiwa nani? Leo unaweza ukaelewa kwamba tumezidi kuandika uongo bwana na udaku, angalau wametunga sheria na ya MSA 2016, si ndio? 1976 no such papers, no TVs, no radios. Hivi alitungiwa nani?
YouTube as well.
Nani majibu? Eh? Mbona mnanishangaa?
Wananchi, si wananchi, wananchi.
Eh? Lakini inaitwa Newspaper Act. Newspaper Act number 3 of 1976.
Journalist.
Underline newspaper. Kwa nini? Eh? Karibu.
Inawezekana walikuwa na malengo ya kwamba ndio kuanzisha magazeti au vyombo vya habari mbele, ndio maana wakatunga hiyo kwamba itakuja iwabane baadaye.
Yaani jamaa alikuwa so futuristic kiasi hicho. Sijui, I doubt. Karibu.
Mimi naona itakuwa vilitungiwa vyombo hivyo vya serikali vilivyokuwepo kipindi hicho.
Sasa wewe ngoja damu. Chombo cha serikali, mwalimu mkuu anateuliwa na rais. Kwenye chama kamati kuu inamtoa mwalimu mtendaji. Si ndio? RTD mkurugenzi mkuu anateuliwa na nani? Na rais. Na lazima story ni ya serikali. Sasa walitumia kweli hao kweli hapo, kwani ulikuwa na shida gani mpaka kutoa sheria wakati unasema ukaitwa Ikulu njoo kesho story ni hii. Na huwezi kubisha, si ndio? So why? The reason ziko mbili. Ile sheria haigusi tu waandishi wa habari. Sawa? Inagusa vile vile behavior ya kila mmoja juu ya sedition, defamation na nini inaitwa media. Lakini jambo ambalo hamlijui, haijakuwa ni interest ya watu kutaka nyinyi muwe na uhuru wa kusema. Sawa eh? Kwa hiyo msije mkashangaa leo imekuja na sheria namna hiyo kwamba haijakuwa na, yani serikali haijakuwa na hiyo yani mapenzi kwamba wewe unaweza kujisemea tu ukamkosoa tu ukasema tu ukasema umeikana, yani haijakuwa toka kuzaliwa. Nakumbuka leo wale wa Kristo, yule Yesu alimuuliza yule kijana tajiri, unasijua amri? Akasemaje? Nazijua toka utoto wangu. Kwa hiyo serikali toka utoto wake haitaki hizo haki nyinyi menjoy. Ndio maana kama mwaka 76 wakati hakuna magazeti kama naona leo walitenga msheria mkubwa mgumu kama ule, mgumu kama ule. Ujue kwamba jamaa na magani hawa jamaa. Kwa hiyo usije ukawaza siku moja eti serikali inatupenda. Inatupenda, ilitunga sheria ina magazeti yake tu. Sheria ngumu. Sasa leo ninyi mko na magazeti yenu mnaandika udaku. You have to know kwamba hii kazi yenu waandishi wa habari kama defenders ni ngumu kuliko maelezo. Sawa? Ikaja swala la ukigeneralize sasa, ukachukua 1961 mpaka 1992. Sawa? Vyombo vya habari basically ni mdomo wa serikali. Mouthpiece. Unaelewa? It's a mouthpiece. Lead story ni nini? Rais. Second story ni nini? Makamu wa rais au katibu mkuu wa chama. Third ni nini? Wakulima wamempongeza rais.
Waziri mkuu.
Yes.
Si rais.
That's how it is. Hiyo ndio ilikuwa namna hiyo, sio? Kumbukeni ownership ilikuwa na Magena Katue kipindi chote hicho ninachokizungumzia. Sawa? Kwa hiyo hakuna chochote ambacho unaweza kuzungumza kwamba wakati ule uwe such critical. Lakini mkatunga sheria ngumu ya 1976. Kwa hiyo leo hii ikitoka sheria nyingine mbaya, msije mkashangaa hawa jamaa wameanza kitu kipya. Hakuna, toka utoto wao ndio hivyo walivyo.
Wali.
Sasa leo tuko hapa.
Yale. Nakumbuka habari ya tume ya Jaji Nyalali, si ndio? Walivyozungumza habari ya sheria ya magazeti ya mwaka 76, leo hii hatunayo hiyo sheria, si ndio? Eh? Sasa pamoja na hayo, toka Jaji Nyalali ametoa ripoti yake ya multipartyism, nakumbuka kumekuwa na attempt mbalimbali za serikali kutunga sheria mbaya za vyombo vya habari. Maraga ataambia baadaye kesho nafikiri. Miongoni mwa hayo ni 93. 93 marehemu Dr. Shija alitunga msheria wake mmoja wa ajabu kweli kweli. No, ilikuwa ni bill, sio sheria, ilikuwa ni bill, ilikuwa ni mswada. Lakini hakufika mbali, sio? Eh? Lakini vile vile kukawa na ile sheria ya Dr. Shija ilikuwa ni kuchukua ile ya magazeti ya mwaka 76 kuongeza makali zaidi. Baadaye ikaonekana kwamba wadau wakaanza kupiga piga, kwa sababu wakati huo unajua nchi ishaanza kufunga funguka. Wanasiasa ishakuwepo wengi, magazeti yanaanza kuonekana mengi na 93, lakini 93 nafikiri watu kama kina Majira walikuwa wako tayari mtaani, si ndio? Business Times walikuwa tayari mtaani, si ndio? 93 ile 94 ndo kaingia hawa watu wa The Guardians na Nipashe, si ndio? Na kulikuwa na magazeti mengine madogo madogo mengine kama akina Moto Moto, akina Fahari, akina nani, na yalikuwa sio mchezo.
Moto moto
Moto Moto na ilikuwa ni shughuli kweli.
walichoma juzi.
Ilikuwa ni shughuli kweli. Kwa hiyo kulikuwa na kidogo wameanza kuonekana kwamba kuna nafuu fulani hivi ya kujieleza na kuzungumza. Lakini baadaye ikaonekana kelele nyingi sana. Nani akahamishwa pale Shija, nakumbuka akaja Maruma pale, Maruma akaamua kuishelf. Tumeenda 2006. Serikali ikajaribu tena kuweka mswada mwingine wa ovyo. Sawa eh? Lakini ikaonekana bado umepigwa sana kelele na nini hivi, wenyewe wakafanya nini? Wakaweka chini. Ingawaje mwaka 2003 serikali ilikuja na New Media Policy, si ndio? Naifahamu, ambapo sasa ndio tunaitumia. Lakini ilikuwa kidogo ili involve stakeholders kidogo na kutoa maoni yao. Nafikiri nilikuja Mbeya kuongea habari ya policy mwaka 2000 na ngapi ilikuwa sijui. Kwa hiyo angalau kulikuwa na hizo consultation kidogo kidogo hivi. Lakini all in all, what I'm trying to say, all through the government has tried its best to contain haki za watu za kujieleza. It's not by chance, it has been its habit. Sawa? Kwa hiyo ule mshahara ulikuwa ni mkubwa sana huo wa mwanzo huo. Niende haraka kidogo. Sasa hiyo 2015 kulikuwa na Access to Information Bill 2015 na Media Service Bill 2015. Hizi walikuwa wanaziweka under certificate of urgency. Mnakumbuka eh? Zikapigwa kelele. Bahati nzuri speaker aliyekuwa wakati ule, nasema bahati nzuri speaker aliyekuwa wakati ule alikuwa msikivu. Unamkumbuka Mama Makinda eh? Jamani, naomba ukae chini. Ingekuwa ni leo, si mnajua eh? Ya leo inakuwaje?
Hivi si nimesema ukae chini.
Unalazimishwa.
Toka nje. Fanya tamu, mtoe nje, kaa kule mpaka milele. Mimi ndio mwenyewe bwana, niko hapa. Chezea Ndugai wewe. Huyo ni speaker. Anayepaswa kuregulate mle ndani. Sasa kwa hizo certificate of urgency zikashindikana, zikatoka, lakini baadaye 2016 kama nilivyosema mwanzoni tukapata hiyo. Ya kwanza hiyo ni access. Sawa eh? Ipo. Ingawa ilikuwa haina regulation mpaka juzi. Kwa hiyo kuna sheria huo wa access. Kuna mambo mazuri kidogo, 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 I can testify. Kidogo, kidogo. Hii kuna consultation kubwa. Kidogo. Wadau walizungumza, wakazungumza na mengi kwa kweli yalichukuliwa. Kuna ujinga ujinga mdogo mdogo, lakini sio sana. Lakini to some extent kwa aina ya serikali zetu hapa kulikuwa na lot of consultation na wakachukua vitu vingi. Ipo na juzi regulation zimetoka, Maraga ataambia baadaye kwamba sasa hivi unaweza kutaka information kwenye net ya serikali, unaweza kuandika tu barua ukaenda, kuna fomu ya kujaza pale, you seek, you get the information. Tujaribu tuone itakavyokuwa, how practical it is, lakini sheria ipo. Wakati huo huo tukapata hiyo hapa, ndio kulikuwa na hiyo bill 2016, Bwana mkubwa sikio akasema anaisubiri Chalinze. Aipige?
Sasa
Aipige saini. Si ndio? Na hii ndio tunaimba nayo sasa hivi, ambayo inatuhusu sisi, inatuhusu sisi, inatuhusu kweli kweli. Sasa zile anaongea Gasirigo hapa akisema kila mtu aseme elimu yake. Mlijua kwa nini anasema? Why?
nataka tukasome,
Because of sheria hiyo.
Eh?
inabidi tukasome
Inasemaje?
Because of sheria inatutaka tuwe na elimu.
tena diploma,
Kwani kiwango cha elimu kina nini? Ehe, kwa hiyo diploma, kama una diploma?
Ndio basi.
uruhusiwi,
Eh?
Ndio basi tena.
Ndio basi ukifanya
Ni kosa.
unakiuka sheria.
unafanywaje?
Unachukulia hatua za kisheria kulingana na
Ikiwa ni kufanya nini?
kufungwa au kupigwa faini.
Jela. Miaka mingapi?
3 years.
3 years.
Samahani mwezeshaji, mimi nakufuatilia toka mwanzo, unatuambia hizo sheria zinakuwepo, mara hazifuatiliwi, zinakuwepo, hazifuatiliwi.
Sasa ndio.
Nini maana yake? Kuna hizi sheria kwamba unataka kutuambia na hizi hazitafuatiliwa kiundani au inakuwaje?
Sijakuelewa dada yangu. Mimi nasema hivi, mimi nafanya nutshell what is all about.
Yaani
Nakujengea picha. Details ya section fulani na matatizo haya na haya ni next presentations. Ya kwangu mimi na baadaye ya leo. Ratiba yako umeangalia vizuri? Hebu angalia ratiba vizuri mama. Hiyo sio presentation pekee ambayo ulikuwa nayo siku ya leo. Hapa naongea habari ya waandishi wa habari kama watetezi na walinzi wa haki za binadamu. Kuingia katika hizi juu ya sheria. Hizo vingine ni mbwembwe tu kwamba bado shughuli yenyewe ianza. Yaani hiyo kama unasikia tu harufu ya jikoni anaunguza.
Okay, sawa.
Sawa eh? Ndio maana nimeweka ile dude pale hivi hapa. Usiwe na hofu mama, yatakuja tu mengi. Utatafuta kuyabeba, yako mengi. Sawa? Sasa to what extent such laws are infringing on these basic human rights? Nimesemaje? So sasa ya mwisho. Pale. Stay tuned.
Yes.
Kwa hiyo I was trying just to give you an overview why I say we are human defenders na ni kwa nini tunafikiri tunataka kazi tuifanye kwa nguvu sana, na historia yetu ya vyombo vya habari na sheria zake zilivyokuwa miaka yote, na katiba inasema juu ya hizo haki, na sisi tunafikiri wajibu wetu ni katika kusaidia hizo haki zinatekelezwa. Baada ya kusema haya, hii presentation inakuwa inafika mwisho, na niombe sasa.